Michongo TV.
Kati ya magonjwa ambayo yanaongoza kuua Watanzania ni ugonjwa wa malaria. Lakini habari njema ni kwamba toka serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli iingie madarakani, tumeweza kutekeleza mikakati mbalimbali ya kutokomeza malaria nchini Tanzania. Nafurahi kusema katika kipindi kifupi tu cha miaka kama miwili au mitatu tumeweza kupunguza ugonjwa wa malaria kwa zaidi ya 50%. Kwa hiyo mwaka 2014 ilikuwa no 15 tulikuwa tuna kiwango cha maambukizi cha malaria kama 14% na kitu, lakini sasa hivi imepungua mpaka 7%. Tujipongeze sana sana kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika. Lakini nimekuja Dodoma ili kutuma ujumbe mmoja kwa Watanzania. Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya malaria duniani tunasema zero malaria inaanza na mimi. Dodoma wameanza kuonyesha mfano. Wao wamepunguza malaria. Ametuambia mganga mkuu wa mkoa, walikuwa na 1% sasa hivi wana 0.6%. Yaani katika kila watu 100 alikuwa anaumwa mtu mmoja malaria, sasa hivi ni kama anaumwa mtu kipande. Yaani tuseme labda hakuna. Kwa hiyo hongereni sana Dodoma. Lakini maana yake kwamba tunaweza kama Tanzania, kila mmoja wetu akitimiza wajibu wake, tunaweza kutokomeza malaria. Kwa hiyo kubwa ni kwa kina mama wajawazito. Tunaelekezwa na wataalamu wa afya kwanza kuhudhuria kliniki mara tu tutakapojigundua kuwa ni wajawazito. Kwenye hili kama Tanzania hatufanyi vizuri. Katika kila wanawake 100 ni wanawake 29 tu ndio wanafika kliniki ndani ya wiki 12 za ujauzito wao. Sasa ndugu zangu mliokuwa hapa, na kwa sababu kuna vyombo vya habari, niwahimize wanawake. Imepita mwezi wa kwanza hujaona wageni. Imepita mwezi wa pili hujaona wageni. Usisubiri mwezi wa tatu. Nenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya ukapimwe, utagundulika kama ni mjamzito au sio mjamzito. Kama ni mjamzito, ndio sasa utafanyiwa vipimo vyote. Je, una shinikizo la damu? Je, una matatizo mengine labda magonjwa ya kaswende? Je, hali yako ya wingi wa damu ikoje? Mkojo wako una maambukizi? Lakini pia tutakuchunguza endapo una maambukizi ya malaria au hakuna. Kwa nihimize wanawake wenzangu, mara tu unapoona dalili za ujauzito. Unajua tatizo letu sisi kuna ile kusema nikienda mapema watu wataniloga mimba itatoka. Hakuna mtu anaweza akakuloga mimba ikatoka, ndugu zangu. Utakapofika kliniki mapema ndipo utaweza kuweka ujauzito wako katika hali ya salama. Kwa hiyo kwenye hili niwapongeze nyie ambao mmekuja. Angalau sijajua wengine, najua tukiangalia takwimu ndio wale wamekuja ni wale 29 katika kila 100. Lakini ndugu zangu, isiishie leo. Wataalamu wa afya wanatutaka tuhudhurie kliniki angalau mara 4 katika kipindi cha ujauzito wetu. Sawa? Kwa hiyo usije ukasema nimeenda mwezi huu sirudi tena. Ni kwa ajili ya afya yako na afya ya mtoto. Kwa hiyo utakapohudhuria kliniki mara 4 pia inakuweka katika hali nzuri ya kulinda ujauzito wako na mtoto aliyekuwa tumboni. Sasa kwenye hili pia kidogo tulikuwa hatufanyi vizuri, lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kutokana na kuboresha miundombinu ya vituo vya afya, kuongeza upatikanaji wa dawa pamoja na wataalam. Tulikuwa 51% mwaka 2015, katika kila wanawake 100 ni 51 tu walikuwa wanahudhuria kliniki mara 4. Kwa hiyo imepanda mpaka wanawake 67. Kwa hiyo kwenye hili pia tujipongeze sana. Angalau wengi wetu tunahudhuria kliniki mara 4. 67%. Lakini lengo letu tena tumechelewa. Tunataka 20 na 20 mwakani. Katika kila wanawake 100, wanawake 80 wahudhurie kliniki angalau mahudhurio 4. Kwa unaweza ukaenda 5, unaweza ukaenda 6, lakini kwenye hili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu katika kipindi kifupi cha miaka mitatu kutoka 51% hadi 67%, kwa kweli ni mafanikio makubwa sana. Magufuli oye! Magufuli oye! Sasa ukihudhuria kliniki kama nilivyosema, utafanyiwa vipimo mbalimbali. Lakini kubwa ambalo pia utaweza kulipata ni kupata kinga dhidi ya malaria kwa ajili yako na mtoto aliyekuwa tumboni. Kwa hiyo tunashukuru kwamba pia Mheshimiwa Rais ametuwezesha, tunanunua vyandarua na kuvisambaza kwa hasa Wanawake wajawazito na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku ya malaria duniani, nataka kutoa wito kwa Watanzania, kila mtu atimize wajibu wake. Mama mjamzito, unapojiona mjamzito, nenda kliniki, utapata huduma nyingine, lakini pia utapata chandarua chenye viuatilifu kwa ajili ya kujikinga na malaria wewe na mtoto. Lakini kesho hapa mnapoliona naanza safari ya kwenda Lindi. Kesho nitaongea mambo mengi kuhusu kujikinga na malaria. Lakini kubwa kwa kweli ni kuhamasisha tutunze mazingira yetu. Kama Dodoma wameweza kupunguza malaria mpaka kiwango cha asilimia 0.6, kwa nini mikoa mingine ishindwe? Katika mikoa kama Kagera, Geita, Kigoma, maambukizi ni zaidi ya asilimia 20. Ina maana katika kila watu 100 watu 20 na wanaumwa malaria. Wakati kwa Dodoma wao ni kama katika kila watu 100 ni mtu mmoja. Kwa hiyo hongera sana mganga mkuu wa mkoa, hongera sana na mganga mkuu wa wilaya na timu nzima ya ambayo inaratibu afua mbalimbali za kupambana na malaria katika nchi yetu. Mambo mengi tutaongea kesho, lakini kubwa ni wapongeze wanawake ambao mmekuja.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.